Amepost picha ya Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais aliyestaafu, then akaandika caption ifuatayo: Bongo Flava good father, we love and missing you. Afu akaweka emoji za mtu analia hivi anatoa machozi, then akaendelea kwa kuandika akasema, vijana wako leo tumeambiwa hatuna tena umuhimu, hatutakiwi tena kwenye kampeni, hatuna tena thamani, what can we say? Sawa, tunashukuru ila tumeumia. Alafu akaweka emoji tena zinaendelea kulia, hii ikionyesha ni jinsi gani bwana Diamond alikutwa na lile tatizo ambalo serikali imeamua kwamba wasanii kwa kampeni zijazo hawatahusika kwa kitu chochote, yani hawatahusika katika majukwaa ya kampeni kama kampeni zilizopita za miaka ya nyuma. Hata hii kampeni iliyopita ilimweka bwana John Pombe Magufuli madarakani. Sasa Diamond Platnumz yeye ameamua kupaza sauti kwa kupitia Instagram. Je, na ili litawafikia viongozi na watalitafutia utatuzi? Kwa sababu tunamfahamu bwana Diamond huwa akipost kitu chochote, baadaye baraza ama serikali huwa inatolea ufafanuzi, na hivi tunasubiri majibu. Huenda bwana Diamond Platnumz kupitia posti yake hii aliyomtakia heri ya siku ya kuzaliwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliyomaliza muda wake, kama itajibiwa basi itakuwa furaha kwa wanamuziki ama wasanii ambao wanapenda kuwajibika katika majukwaa ya kisiasa. Nafahamika kama Chapo 95 na hii ni Kaskazini Mix, na kusihi usiache kulike, kucomment, kushare pamoja na kusubscribe, lakini pia kutufollow katika mitandao mingine ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja tu @KaskaziniMix. Usiseipe.